Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, nikiwa sehemu ya Watamu kwenye nyumba ya mjane kwa binti yatima. Nimefika mimi hapa baada kupata simu nyingi kutoka kwa mjane kama huyu. Aliloniitia baada ya mimi kufunga safari kuja leo kwa kuacha shughuli nyingi, lakini simu namna alivyokuwa akinieleza nikaona ya kwamba shughuli hii ni muhimu tena sana. Dada yetu mnayemuona Nasra ni dada ambaye kwamba ni mgonjwa, na ugonjwa wake ana uvimbe kwenye ubongo wake. Kwa sasa hivi mara nyingi huanguka kisunzi saa zote, hawezi lolote kwenye kulifanya. Kwenye kufanyiwa istifsar kwa madaktari na kuulizwa madaktari na kupelekwa hospitali kwenye kuangaliwa, ikawa hana budi apelekwe India, na ikawa gharama yake ni shilingi milioni 2. Walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Mungu familia imekwenda mbio, wameweza kupata 800,000, ilipobakia 1,200,200. Ndugu zanguni, kwa kumsaidia yoyote hizo si nyingi ikiwa tutashirikiana, lakini waonaje, tusimameni sote kwenye kuokoa maisha ya yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nitakuwa karibu naye peponi kwa mtu kwenye kumdhamini yatima. Yatima ukimpa kula, wewe umemdhamini. Yatima ukimpa nguo, wewe umemdhamini. Waonaje yatima mgonjwa utoe shilingi yako na shilingi 5 yako na shilingi 10 yako kwa ajili ya yatima? Ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Nimeacha shughuli nyingi kuja kumtolea video yatima kama huyu. Hapa niko na mama yake, tamkaribisha naye aweze kuzungumza, kisha tuweze kufunga mazungumzo yetu. Karibu.
Assalamu alaikum. Mimi ni mamake Nasra na mtoto wangu ni mgonjwa kwa siku nyingi. Ndugu zangu Waislamu, nawaomba tushirikamane kwa ndia ya kutafuta matibabu yake, vile mtakavyoweza kunisaidia inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuchochea taufiki.
Ni ombi hilo kutoka kwa mjane, kwa mama ambaye kwamba wa yatima. Ukisaidia shilingi yako ndugu yangu, wamsaidie mjane na wamsaidie yatima. Na waomba Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, na Mwenyezi Mungu afanye sahali na uwepesi kwa kila moja, anuie kwenye nia yake kwa yale yatakayo na yale ambayo kwamba hayataki, kwa sadaka yake kwenye kumsaidia yatima huyu na kwenye kumsaidia mjane huyu. Baba ameenda mbele za haki, baba amekufa. La ungekuwa yuko, ingesimama kivyovyote kwa namna moja ama nyingine mtoto wake apate matibabu. Lakini baba hayuko, baba amefariki, baba ameenda mbele za haki, hakuna wengineo isipokuwa ni sisi kwenye kusimama na wao. Familia imesimama kwa 800,000, palipobakia ni 1,200,200. Min fadhlikum, tusimameni na wao kwa kuokoa yatima huyu na kumnusuru mjane kama huyu. Na Mungu awabariki. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.